Kanuni namba 1, unatakiwa kutambua uwepo wa consonant na irabu za kipekee zifuatazo mwishoni mwa kitenzi kikuu ili kuweza kuongeza es. Irabu ya kwanza ya kipekee ni irabu O. Konsonanti ya kwanza ya kipekee ni konsonanti S. Konsonanti ya pili ni konsonanti X. Konsonanti ya tatu ni konsonanti Z. Konsonanti ya nne ni konsonanti muambatano S H. Na konsonanti ya sita ni konsonanti muambatano C H. Kwa hiyo ili uweze kuongeza ES ni lazima utambue hizi konsonanti A za kipekee tano ukijumlisha na irabu ya kipekee moja. Jumla tuna konsonanti tano na irabu moja. Hapo tunapata jumla ya herufi A sita za kipekee ambazo tunazitambua kama consonant na irabu ambazo ni lazima zionekane mwishoni mwa kitenzi ambacho unatakiwa kuongeza ES. Ziko sita tu ambazo unatakiwa uweze kuzifahamu na kuzikariri kichwani kwako ili pindi unapoandika Kiingereza au unaposoma au unapokisikiliza basi unajua kabisa mahali ambapo panatakiwa kuongezwa ES ni lazima kitenzi husika kinakuwa kimebeba aina hizo za konsonanti na irabu. Kanuni namba 2, unatakiwa kuzingatia mfano wa vitenzi vikuu vinavyoishia na consonant au irabu za kipekee. Mifano hiyo ni kama ifuatavyo. Namba 1, mix, yani changanya. Mix, changanya. Pass, pita. Pass, pita. Wash, safisha. Wash, safisha. Catch, kamata. Catch, kamata. Do, fanya. Do, fanya. Go, nenda. Go, nenda. Smash, vunjika vipande vipande au vunja vipande vipande. Naam, hiyo ni mifano 7 ya vitenzi vikuu ambavyo vinaishia na consonant au irabu za kipekee ambazo zinakuwezesha wewe kuongeza ES mwishoni mwa vitenzi hivyo. Kanuni namba 3, unatakiwa sasa kuongeza ES mwishoni mwa kitenzi kikuu. Ndiyo, umekwisha kugundua irabu na konsonanti za kipekee kutoka kwenye kanuni namba 1. Na katika kanuni namba 2 umeangalia mfano wa vitenzi vikuu ambavyo mwishoni vinaishia na ile irabu pamoja na konsonanti za kipekee. Naam, na katika kanuni hii ya tatu sasa unaweza kuongeza ES katika kitenzi kikuu baada ya consonant au irabu ya kipekee pale mwishoni. Tuangalie mifano hii. Mfano wa kwanza, mixes, changanya. Mixes, changanya. Passes, pita. Passes, pita.
Washes, safisha. Washes, safisha. Catches, kamata. Catches, kamata. Does, fanya. Does, fanya. Goes, nenda. Goes, nenda. Smashes, vunjika vipande vipande. Smashes, vunjika vipande vipande. Ndiyo, hapo unaona namna ambavyo sasa unaongeza es. Tunaona consonant na zile na ile irabu ya kipekee zimewekewa alama nyekundu mwishoni mwa kitenzi, na baada ya consonant na irabu ile ya kipekee ndipo pale sasa unaongeza es kwa namna kama hiyo. Ni rahisi kabisa na ninatumaini unanielewa. Tusonge mbele. Kanuni ya nne. Sasa unatakiwa kutunga sentensi sahihi kwa kuzingatia uwepo wa viwakilishi nafsi ya tatu umoja katika tungo. Kumbuka tu kwamba tunaongeza s, ies pamoja na es katika vitenzi vikuu kwenye tungo pale ambapo mtenda au mhusika anadondokea kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Basi kwenye maeneo hayo ndipo tunapoweza kuongeza s, ies pamoja na es. Kwa kuzingatia kanuni hiyo, basi tunakwenda kuangalia mifano michache hapa chini ambayo itakuongoza kwa namna kama ile. Mfano wa kwanza, he mixes sugar, anachanganya sukari. He mixes sugar, anachanganya sukari. She passes here, anapita hapa. She passes here, anapita hapa. He washes plates, anasafisha sahani. He washes plates, anasafisha sahani. It catches a rat, anakamata panya. It catches a rat, anakamata panya. He does a job, anafanya kazi. He does a job, anafanya kazi. She goes to school, anaenda shule. She goes to school, anaenda shule. She smashes a bowl, anavunja bakuli. She smashes a bowl, anavunja bakuli. Ndiyo tunaona katika tungo hizo hapo kwamba watenda wote wanadondokea katika namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja, yani he, she na it. Lakini wakati mwingine unaweza ukakutana na jina la mtu nalo huwa linaangukia kwenye viwakilishi nafsi ya tatu umoja, yani jina linapoonekana katika tungo, basi kitenzi hutendewa au hubadilishwa kwa kuzingatia kanuni ya ubadilishaji wa vitenzi pindi kiwakilishi nafsi ya tatu umoja kinapokuwa kimehusika kama mtenda kwenye tungo. Natumaini umeelewa na umefahamu sana toka tulipoanza mwanzo kwenye kanuni ya kwanza mpaka tulipofika hapa mwisho kwenye kanuni hii ya nne. Nikutakia usomaji mwema. Rudia kuplay na kuplay video hii ili kuweza kuweka maarifa haya katika kichwa chako. Tukutane katika changamoto itakayokuja. Asante sana.